Breaking news. Rais William Samoei Ruto, kuna haja gani ya kutuua ama kuna faida gani ya kutuua na kutuangamiza? Kwa nini niseme kuna haja gani ya kutuua ama kuna haja gani ya kutuangamiza instead of kutusaidia? Rais William Samoei Ruto, unaona zile ndege zilikuwa pale State House zilikuwa na maana kubwa sana. Wengi ambao hawajui mambo za kiroho na hawajui laini za kiroho, spiritual, ama sauti ya kiroho ama sauti ya Bwana, wataongea vile wataongea, lakini zilikuwa na maana kubwa sana. Tutoke kwa ndege turudi hapa. Unaona hiyo video? Hii video inapita hapo mbele yangu. Hii video, huyo ni mimi mteule. Nilishuka pale Kware Dumpsite. Nakumbuka ilikuwa on Sunday. On Sunday nilipata Wambua ametishiwa asitoe miili tena. Siku zilizokuwa zimepita alikuwa ametoa miili 9. Mteule, kwa sababu nakaa tu hapa Mukuru kwa Njenga karibu na hiyo shimo ya Kware Dumpsite. Nikashuka pale nikafanya retrieving ya hizo miili. Kutoka pale hiyo Sunday na hiyo wiki vile iliendelea, nilifanya retrieving ya 1 to 17 bodies, 1 mpaka 17, nikatoa miili. Kitu inaniuma na ni uchungu sana, asiongei hata kwa furaha. Na wakitaka waniue vile waliniambia wananiua, hata wakati ule walinishika. Nilitoa hizo miili kwa kutumia kamba, kuvutwa na raia, kushuka chini, teremka, toa, panda. Mimi na Wambua, Wambua ndio mtu alitoa hizo miili kupitia mikono zake, na mimi. Hao wengine ndio tulikuwa na wao, lakini hakuna hata mmoja alifanya retrieving ya bodies. Lakini walivolunteer, tulikuwa na wao, walijionea na macho, though hawakutoa. Mimi na Wambua ndio tulitoa miili, na tumekuwa tukifuatwa sana mpaka vitisho. Hata wa leo, kwa nini rais naongea hii kitu? Nataka unisikize, na kama unaweza kanya hawa watu wenye wananitishatisha ama kuniuzia uoga eti nisiongee hii story, uwakanye. Na waambie hii story ninaongea kwa sababu sikufanyiwa counseling ama matibabu yoyote. Rais, sahii nikikuonesha vile hiyo kamba ilinikata ikaniacha na maalama, juu hatukuwa na kamba ya kupandisha mwili ikiwa peke yake. Hiyo kamba moja yenye ilikuwa inanifunga mimi ndio ilikuwa naiunganisha kwa kiuno yangu, mwili ya mtu amechinjwa into pieces, gunia naifunga kwa kiuno yangu. Na ndio usione kama ni wazimu ama sijui kitu ninaongea. Video ndio hiyo hapo, naiona tu. Hiyo video inapita. Rais, 1 to 17 bodies. Lakini leo mimi ndio huyu nikikuja hapa kuongelea ile story ya pale Kware, naambiwa ya kwamba hiyo kazi haikukuwa yako. Nani alikuambia uende ufanye retrieving ya hizo bodies? Ati mtu ananipigia usiku wa manane kama saa hii na private number, ati hiyo kazi ilikuwa ya serikali, sasa kwa nini wewe uliingilia kuifanya? Sikia, DCI mlikuwa na mlishuhudia, mlikuja hapo. Hizo siku mlitukataza kutoa miili, mkasema mtakuja tutoe na nyinyi. Si mlikuja na madivers? Mbona waliogopa? Wakasema hao wanaingia kwa majiko plain na waingiangi kwa majiko na takataka kama hiyo. Na sifa hiyo shimo ni shimo iko deep. Na tena hii shimo ilikuwa na nyoka cobra, ilikutana na mimi hata ingenimeza. Ni nguvu za Mungu. Hapo ndio niliona kuna roho wa Mungu na amenikubalisha nifanye hiyo kazi. Sikiza, waliogopa wale mlikuja na wao wenyewe waliogopa kufanya hiyo kazi. Sawa, haikuwa kazi rahisi. Na hiyo shimo iko deep sana, hata kuna gari lori ya Tata iliangukanga hapo miaka imepita. Mwenyewe gari alitoanga 500,000, mtu ashuka huku tu nyororo ivutu, hata wa leo ikuwahi. Alafu unaanza kusema eti haikuwa kazi yetu, ilikuwa ni kazi ya serikali. Sawa, ni wenzetu, hao ni mandugu zetu. Ni mandugu zetu waliouliwa wakatupa pale. Rais, I think unanisikia na naomba hii video ikufikie.
Instead of kukaa na kutishiwa maisha eti juu ya kufanyiwa kazi, hatujui wenye waliua, pengine ni mraia fulani ama ni serikali, sisi tujui, lakini mimi nilifanya retrieving ya hizo mili. So kile ningeomba, chenye mimi ni kinafanyanga niongelee hii story ni kwa sababu sikupata usaidizi wowote ama sikusaidiwa venye mlitudanganya mnatupea kazi, wale mlikuwa hapo viongozi wa serikali, lakini hiyo hata haina haja. Mimi nafanya kazi ya Mungu na nahubiri injili ya Yesu, na siku moja hiyo kazi nilifanya ndalipwa mbinguni. Lakini hapa kwa kuuziwa uziwa uoga hapa, rais, jaribu kuongelesha hawa watu wewe, kwa sababu uko pale na wewe ndio unaongoza nchi ya Kenya, na Mungu ako na sababu ya kukuweka pale kwa hiyo kiti. Hapo kwa vitisho hapana. Na pia ni sawa, kile unaweza ua kwangu ni mwili tu, hawezi kuangamiza roho. Na mimi ni nabii, mimi ni prophet mteule, niliteuliwa tu. Siku hata nafaa kuhubiri ama siku hata nafaa kupatikana kwa njia, lakini God akaniteua. Na hayo mambo yote ninayoongea yatatimia. Yatatimia, I will tell you the truth. Yatatimia. Na Mungu wa mbinguni, Mungu wa wanyonge, tumemkimbilia tusiaibike, ama mteule nimemkimbilia nisije nikaibika. Hata kama ndakufa kifo cha kuchinjwa na uchungu, vile mtu ananiambia kwa simu eti si lazima nipigwe risasi, naweza chukuliwa nivunjwe vunjwe na niwekwe kwa barabara na gari ipite juu yangu. Mtu ananiambia hivyo, ataniambia hiyo story ya hizo mili za Kware, wachana nayo. Si wachani nayo kwa sababu sikufanyiwa kitu inaitwa counseling na sikutibiwa. Hata wa leo mwili yangu iko na shida because of kuna shindano zenye nilitoa hapo kwa shimo kama nilikuwa nimetoa kama evidence, na manguo zilikuwa zimenidunga, kamba ilinikata na ishingi sangine. Yani hiyo picha ikinikujia na kuja hapa kwa mtandao, at least niambie watu wangu, niongeleshe, niambie manzee, hii kitu ilikuwa hivi na hivi, at least natulia. Sasa ati kuongea pia ni mbaya, na kama sio nyinyi mlihusika bana, kwa nini sasa mnaumwa tukiongea hii story? Anyway, Jumaisi mlisema akipatikana mwenye atampata atatoa mita. Mko sure ako kweli, ako uhai kweli? Huyo ako uhai kweli? Anyway, Rais, instead of hao watu kututishatisha, jaribu waambie sisi ama mimi kama mteule, kazi hiyo ilikuwa ya kujitolea, na pia kama mnaweza tusaidia na kazi, basi mtupe hata kazi za kufanya, ndio tuache kukuja hapa kwa mtandao tukiongelea hii story, si ndio? To keep busy, tutibu, tuko na shida. Hiyo maji ilitu affect, ilituacha na shida sana na mawazo mengi sana. Hata ukiangalia watu vile wamechinjwa into pieces hivyo, hebu angalia hao watu walinishika mpaka nikiwa na kamba. Nataka uone hiyo video nikiwa na kamba hapo kwa kiuno bana. Walinishika kaniweka kwa Land Cruiser. Kama sio raia hata sijui ningekuwa wapi. Hiyo siku nilikuwa nikitoa mili, siku ilikuwa siku ya tatu tukipeleka mwili mochari, kaambiwa sasa mimi mambo yangu imeishia hapo, kwa nini natoa mili? Tukienda mochari pale NTSA Likoni Road, hapo nilishikiwa, risasi ilipigwa mpaka ingine ilinipita hapa, nikasikia vu. Hata ingenipata kichwa sasa ingekuwa. Wenye nilikuwa na watu wakatoroka, lakini wakaendea mbogi na wakakuja juu nilikuwa nimesema ni peaceful, tunaenda tu mochari, hatuna mambo mingi. So kutoka hapo raia wakafunga njia baada ya mimi kushikwa, na wakakuja wengi, kabidi niachiliwe, na baadaye tena nikashikwa tena na wengine wakanikujia huko kijiji nikitoka kesha asubuhi, kanishika, lakini hawakuenda na mimi vile vile tu, bado ilikuwa noma na haikuwa rahisi. Lakini nataka niseme hivi, rais wetu, usikubali mavijana tunadhulumika kwa sababu ya haki, usikubali tunauliwa kwa sababu ya haki. Sisi ndio tulikuchagua. Wakenya ndio walikupigia kura. Hata kama mimi nilikupigia ama sikupigia, lakini Wakenya walikupigia kura. Na Mungu mwenye alikuweka hapo ako na sababu. Ndamaliza na maandiko kama kawaida. Romans 6:18, maandiko yanasema ya kwamba na mlikwisha na sorry, ndasoma tena Romans 6 kuanzia 18. Maandiko yanasema kwamba na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. 19.
Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu miili yenyu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenyu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenyu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru, bali na haki. 21. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayo ya pole sana, nitasoma tena. Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayo ya tayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. 22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenyu, ndiyo kutakazwa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Mnishike sana. Mshahara wa dhambi unabakia kuwa mauti. Gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Na mshahara wa dhambi ni kuangamiza hizi innocent souls. Alafu mko hapo kwa uongozi mwezi kuzitetea, na wale ambao pia tunahusika labda kusaidia ama kuvolunteer kwa ajili ya wenzetu, pia tunatishiwa maisha tuangamizwe. Tunaelekea wapi, Rais? Shughulikia hili jambo. Niko tayari hata kuuawa. Kama mimi niko tayari kuuliwa, juu mtaua mwili lakini roho haitakufa na roho itasumbua. Na mimi ni nabii, na mimi ni prophet mteule. Kuna mambo mengi sana yanakuja, na ndio ujue, tulie uone watu wa karibu na wewe vile wanakusaliti. Ndio utaamini mimi ni prophet mteule. Huyu Mungu wa mbinguni hakulangi githeri. Nimeongea, kama utasikia na usikie. Na Mungu awabariki wale mnaona hii video. Search YouTube Mteule Pastor wa Vijana, sikiza nyimbo za Injili nimeimba pale. Follow me vile vile Facebook Mteule Pastor wa Vijana. Mungu awabariki na watie nguvu zaidi, na mzidi kuniombea. Yale nayapitia ni magumu sana kwa ajili ya kutoa hizo miili mnaona zikipita hapo. God bless you and God lift you guys. Amen.